Mwajike Happy Daudi kidogo nadhani kama amepoteza kama inchi 3 au 4 ukimlinganisha na Lolita Muzeya. Unapokuwa Twaha, nikuulize, we mapambano yako huwa nakuona mabondia wengi wamekuzidi kidogo urefu.
Yeah.
Je, huwa unakabiliana nao vipi? Bondia ambaye amekuzidi urefu na jab ndefu na reach zaidi ya kwako, huwa unatumia mbinu gani kukabiliana naye?
Yaani kwa mfano kama huyu, yani ukiwa mfupi lazima utumie style ya kufight. Ushaona, utumie mfumo kama Mike Tyson, yani fighter kuingia ndani.
Yeah.
Na mrefu kama mrefu lazima kutumia labda kuscoop kuweka mbali zaidi.
Ndio.
Ushaona?
Ndio.
Na mimi muda mwingine naweza hata nikakutana na mtu ambaye naenda naye sawa, lakini kuna muda naweza nikajifupisha vile vile. Umeona, mara nyingi napojifupisha na kuwa na nguvu zaidi kuliko napojifanya mrefu.
Kweli kabisa.
Yeah, kwa mimi hapa lakini.
Kwa hizo zote ni mbinu za kwako mwenyewe.
Ni mbinu za wangu.
Zinakufaa wewe mwenyewe. Akiiga mtu mwingine pengine mambo hayawezi kwenda kama anavyotegemea.
Yeah.
Mfaume, wewe na kuona kwamba katika game zako zote ambazo nimeangalia wewe ni mtu ambaye unapenda kuitumia jab sana. Inakuwa ni unapata matatizo ya aina gani kama jab yako haiwezi kufiatuka kama unavyoitaka, ukiwa kama na injury ile unakuwa na frustration ya aina gani?
Sasa ujue kwanza boxing kwanza jab ndio inayomzuia mtu na jab ndio inampiga mtu. Yani jab ndio kila kitu. Jab inamharibia mpinzani wako kila kitu. Kama alikuwa anataka kupiga mpakati au kupiga combination, ukipiga jab unakuwa unamstopisha.
Safi. Safi.
Kwa hiyo kama kwa hiyo kama mimi mechi zangu zote ndio maana kuna kauli huwaga naitumia, jab inauma, right inatoa damu.
Unamuondoa kwenye timing.
Lakini kwenye pambano langu sikutumia jab hata moja kwa sababu kutokana na tatizo nilokuwa nalo. Lakini jab ndio kila kitu kwa bondia yoyote. Jab ndio inakufanya kwanza jab inaweza kumfanya bondia akakaa. Jab ikakufanya wewe kila raundi ukachukua point. Sababu jab ni ngumi ambayo ya kwanza. Kama utatumia southpaw mguu wa kulia, jabu yako itakuwa mkono wa kulia. Kama utatumia orthodox mguu wa kulia, jabu yako itakuwa mkono wa kushoto. Kwa hiyo lazima jabu
Safi sana.
Yeah.
itumike muda wote ifanye kazi, na bondia mzuri lazima awe na jabu.
Huyu Lolita.
Namuona Lolita ni kama boxer mzuri sana.
Yeah.
Naona boxer wa kwanza nimemwona kike anaitumia uppercut kwa style hiyo. Jab yake ni nzuri, combination. Ningependa kumuona dada yetu Happy kidogo akiweka guard juu, na pia vile vile ajaribu,
Happy Daudi. Me na
Kapigwa body punch Happy Daudi, lakini kengele imegonga.
yeah.
Sidhani kwamba punch alokutana nayo kama mchezo utaweza kuendelea. Naona kwa sababu punch alokutana nayo ameisikilizia sana Happy Daudi.
Yeah.
inakuwa ni stoppage.
Hiyo hapo. Kapiga.
Na kwa upande wangu unavyoona hapa, Happy Daudi yuko slow sana.
Sasa
Yaani bado mzito mzito, afu huyu Lolita anajitahidi kunyosha mikono, afu mwepesi pia, anajua kuchanganya. Kwa hiyo
Lolita ana stance nzuri sana.
Yes.
Ukimwangalia miguu yake imekita kabisa chini, na kila anapotupa hata jab ina power, combination za kwake zina power, ni mrefu.
Pambano limemalizika.
Ni mrefu, nadhani imetua karibu na ini, alafu unajua punch ikipiga pale kwenye ini inakuwa ni kama hujapata kitu kinaitwa conditioning vizuri.
umemalizika.
Mazoezi kama ulivyosema ni mzito. Tumemwona amekuwa stationary target, yani target ambayo imetulia pale pale.
Kakutana na mpakati ya tumbo bwana.
Sasa hiyo ni hatari sana.
Kakutana na mpakati ya tumbo.
Huwa inaumiza miguu yote na kuisha nguvu, pumzi inakata na ni ngumu sana kuendelea. Na kama hujafanya mazoezi, kusema kweli, nyio maboxer mnafahamu, kama hujafanya conditioning, tumbo nini, punch kama hizo inatakiwa unazichukua kama bondia.
Yeah.
Kwa hiyo ili ni funzo kwake Happy na kona ya kwake, wajaribu kumfanyia conditioning, kwa sababu unapomweka boxer kama Happy na ukimlinganisha na Lolita ni kwamba wako mbali sana kama mbingu na dunia, kusema ukweli.
Wala so.
Sidhani kama ni matchup nzuri. Lolita amemzidi Happy kwa kila kitu, na sijashangaa kwamba mpambano umeisha mapema.
Londa kwanza.
Lakini cha msingi ni kwamba tu arudi Happy, arudi kwenye gym, afanyie kazi vitu ambavyo leo vimeonekana wazi kwamba vinamkwaza.
Yeah, akutane vimeonekana. Wala so kwa sababu ameanza slow, yuko mzito na anabidi pia atrain mazoezi yote kama ulivyosema, atrain tumbo, shona bwana, atrain speed.
Na
Yeah.
Muzeya.
Safi, safi sana.
Lolita Muzeya kutoka Zambia anamsimamisha Mbwembe wa Zambia, Wazambia wanatuambia shut your mouth.
Wazambia wanatutambia bwana. Wanatutambia.
Huyo ndio Lolita Muzeya. Sidhani kama nimejifunza mengi kumhusu yeye katika pambano hili katika dakika 2. Kwa hiyo tumsikilize anasemaje.
Yeah.
Thank you so much to my team here, my management team, Vijay Mwanga, Craig Christou, and Mr. Malambo for the great support, and Global Boxing and the Jackson Group, thanks a lot. And this fight, I dedicate it to our late coach, Mr. Anthony Mwamba. Thank you so much. God bless, may so rest in peace.
Nice.
And we say amen. Congratulations.
Ndio huyo Lolita Muzeya akisema kwamba ushindi huu ameupeleka ama ameudedicate kwa nadhani kocha wake ambaye alifariki dunia.
Oh, na amefariki. Huyo kocha ni mzuri sana Anthony Mwamba kikweli, yani ni kocha ambaye ni bora sana. Hata mimi nishacheza na bondi yake mmoja tu Sheriff Kasongo. Muona, na hata alikuja hapa alimleta yule alipokuja Ibrahim Class alicheza na bondia moja kutoka Zambia. Huyo kocha naye alikuwepo, lakini ndio hivyo, Mungu alimpenda zaidi. Kwa Zambia kama Zambia wana pigo kubwa sana, wameondokewa na kocha mzuri sana wa Anthony Mwamba.
Ushawahi kupambana na bondia kutoka Zambia?
Ya, tena katika KO ambayo nimewahi kuipiga mbaya katika sitoja kusahau ni Zambia, kwa sababu nilipiga mtu KO mbaya nikazimisha hapo hapo, ni Zambia huko.
Ibrahim Class alishawahi kwenda Lusaka Zambia, alichezea ubingwa, alimpiga kule Mzambia na akatuletea mkanda hapa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo leo wameshinda kwetu, lakini sisi kwao pia tushauri na mkanda mkubwa tu ambao Ibrahim Class alituletea kule kule kutoka Zambia.
Sasa hivi basi tunakwenda kwenye commercial break, tunapata matangazo kutoka hapa live Next Door Arena. Tutarudi baada ya muda mfupi.